Riandaramakai itarindorobobokairabo rimakitarika rimotayarindarakorobokai itaririandaramatayari rakorobobokai taramonda baba kitaririandarabokaya itaririandarabokita riandaramatayari korobo rimatayari katiramonda, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Nasi neema yako ikasimame pamoja na watoto wako. Ikiwa yako magonjwa ya mateso usiyaone tena. Roho ya magonjwa toka kwa jina la Yesu. Achia watu hawa, achia Bagamoyo, achia Tanzania. Ninakukabili wewe roho ya mauti uliyekamata maisha ya watu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu ninayaharibu hayo mateso, hayo mateso ya kuachie kuanzia leo. Ukayaone mambo makubwa, ukayaone mambo ya ajabu kwenye maisha yakupe neema ya kuendelea tena mbele. Ripokinda rianda raboki rianda rabokaya ripokita ririanda rabosi rikorobokayanda rianda rabobokaita ripokita ririanda rabosi. Hujawahi shindwa Yesu. Jambo ambalo Mungu anakwenda kulitenda kupitia mtumishi wake aliyemtoa Dar es Salaam. Tunao watoto wengi da. Huyu pia ni mtoto wetu ambaye ni mwanangu, na leo imempendeza Bwana afike hapa kwa ajili ya kusema kile Mungu alichompa. Ninamwandaa kwa ajili ya kizazi kinachokuja. Mungu amenipa watoto wengi nchi nzima. Nina watu kila mahali. Binti yangu wa Manyara, Mungu akubariki sana. Manyara na watoto, Paredareda na watoto, Singu na watoto, kuja mpaka huku Sino na watoto, vijijini kabisa, kushuka Babati mjini. Mungu amenipa watoto. Namshukuru Mungu sana. Karibu kila mkoa Bwana ametupa neema. Tuna watu wanatufuatilia, lakini pia wanatuombea. Baba yetu wa mbinguni, hili ni kanisa lako. Umenituma Bagamoyo kuliandaa kundi hili kwa ajili ya ufalme wako, na kama hali ya utume ulioweka ndani yangu, kazi yako itakapoisha nitaondoka hapa. Kile ulichonipa kuwaletea kikikamilika, Bwana utanipa tena sehemu nyingine, kwa sababu hujanitia eneo moja, bali umenipa nchi nzima ya Tanzania. Kwa namna ambavyo umemleta mtoto wako huyu Peter, mtumie sasa na mkabidhi kwako. Uwepo wako Yesu uende pamoja naye.
Kusema na Tanzania. Taifa hili linahitaji injili ya kweli peke yake. Hilo ndilo hitaji la taifa letu. Asante kwako Bwana kwa kuwa umewekeza ndani yetu injili ya kweli. Tusaidie kuifikia Tanzania. Ninakushukuru katika jina la Yesu. Wote tuseme amen. Mwanangu Peter, karibu sana. Nakutumia. Amen.
Ongeza makofi kwa Bwana. Hayo ni makofi ya kwako, ongeza makofi kwa Bwana. Haleluya. Ninakusalimu katika jina la Yesu. Ninakupenda katika upendo wa Kristo. Mshike mkono mwenzako, mwambie nakupenda. Mwambie nakupenda. Halafu mpigie Yesu makofi makubwa mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu tena kwa jina la Yesu. Ninashukuru sana Baba kwa kunipa kibali tena kuja. Wakati unaniambia njoo, na mimi nikamwambia Roho Mtakatifu nahitajika kwenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Roho Mtakatifu akanambia utakwenda. Na mimi nimekuja. Nashukuru sana kwa maombi yenu. Nilisafiri kutoka jana nyumbani, nimefika hapa saa 2. Na Mungu awabariki sana ambao mmekuwa mkinikumbuka kwenye maombi. Lakini mama anawasalimia sana. Nikiwa na maana ya mke wangu, sio mama mzazi. Haleluya. Unaweza ukaanza kuona kijana kadogo kadogo haka kembamba kembamba. Jamani, ninamshukuru Mungu nina mke na watoto hao. Bwana Yesu asifiwe sana. Nina miaka 12 kwenye ndoa. Mpigie Yesu kwa ajili ya hilo. Haleluya. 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 Wakati anaongea baba hapa habari ya kujilinda, alipogusa eneo hilo nikasema hii ni yenyewe sasa. Nikafikiri hata kata dakika 30 hapo. Sasa akawa ameshatoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumpigie makofi kwa kuona baba mzuri kabisa anayetupatia silaha. Haleluya. Efeso 6 inasema vaeni silaha. Hazungumzii visu, hazungumzii mapanga, hazungumzii mabunduki. Silaha zote za nani? Za Bwana. Haleluya. Ni pamoja na hizo. Ona vikona basi silaha gani? Ni pamoja na hizo ndo silaha. Amen. Piga Yesu makofi mengi. Naomba ukae katika uwepo wa Bwana. Moyo wangu umefunguka kwa Bwana. Ninashukuru sana kwa neema ya pekee ambayo Bwana amenipa. Mimi huwa najiuliza mbona kila nikija lazima nihudumu jamani? Najiulizaga hilo swali sana, kwa nini? Kwa nini na mimi nisije kula na kushiba? Bwana asifiwe sana. Lakini yote ni Bwana. Yote ni ya Bwana. Haleluya. Na nimepewa vipindi viwili. Baba unajua kuni surprise. Amen. Wangapi wanatamani kubadilika kwenye maisha yao ya kiroho na ya kimwili leo? Wangapi wanaamini leo utatoka wakiwa wamebadilika kabisa? Mpigie Yesu makofi. Sasa mimi kidogo nina kaukorofi kama lilivyo jina langu. Kwanza nina haiba ya sanguini, halafu sio mtulivu kama alivyokuwa Petro. Kwa ukiniona nimekukuta mpaka kule usishangae, maana sina utulivu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nikisimama hapa nimebana hapa na najiona kama vile hapanitoshi. Bwana asifiwe sana. Sasa fungua Biblia yako. Alafu ukishafungua Biblia, kamata daftari lako na kalamu yako. Amen. Kamata daftari yako na kalamu yako.
Umeshafungua Biblia eh? Twende kwenye kitabu cha Yeremia. Baba kashaomba, neno limeshaombewa. Amen. Sina sababu ya kuomba kwa sababu nikiomba tena nitakuwa najenga msingi juu ya msingi. Amen. Fungua kitabu cha Yeremia. Wangapi wanaamini neno la Mungu huwa ni jipya kila siku? Wangapi wanaamini Biblia ndio kitabu cha mwisho, cha kwanza na cha mwisho, na hakuna msomi yoyote dunia hii aliyewahi kufika kiwango cha kuimeza Biblia yote akasema hii Biblia inahitaji nisaidie mimi, haitoshi. Wangapi wanaamini hilo? Kwamba Biblia ndio kitabu pekee, kwa sababu kipo tofauti na vitabu vyote. Mpige Yesu makofi. Haleluya. Unajua mtu anaweza akasoma vitabu kutoka kwenye madhabahu chini mpaka juu, akakwambia nimesoma vyote hivi, hizi novel zote nimezisoma. Mwambie neno la Mungu umelimaliza. Amen. Mwambie neno la Mungu umelimaliza. Hivi vyote umevimaliza, lakini neno la Mungu umelimaliza. Tumeambiwa asubuhi hakuna kiongozi mwingine wa kwanza kama sio Biblia, ambao ni neno lililo hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Hebu fungua kitabu cha Yeremia sura ile ya kwanza. Yeremia sura ile ya kwanza kabisa. Umeshafungua eh? Hebu tuanze na ule mstari wa kwanza. Biblia inasema, maneno ya Yeremia mwana wa Hilkia, mmoja wa makuhani waliokuwa katika Anathoth, katika nchi ya Benyamini, ambaye neno la Bwana lilimjia katika siku za Yosia mwana wa Amon mfalme wa Yuda, katika mwaka wa 13 wa kumiliki kwake. Tena lilikuja siku za Yehoyakimu mwana wa Yosia mfalme wa Yuda, hata mwisho wa mwaka wa 11 wa Sedekia mwana wa Yosia mfalme wa Yuda, hata wakati alipochukuliwa mateka Yerusalemu katika mwezi wa 5. Bwana Yesu asifiwe. Mstari unaofuata, neno la Bwana lilinijia na kusema, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua. Ngapo naamini kwamba hapo ulikuwa unajulikana kabla hujaumbwa. Yaani kabla hawajasema huyu mama ni mjamzito, hata madaktari hawajathibitisha kwamba huyu ni mjamzito, ulikuwepo. Amen. Amen. Mwambie mwenzako nilikuwepo. Kabla ya kuwa tumboni mwa mama nilikuwepo. Ule mstari unaofuata anasema kabla haujatoka kabla haujatoka tumboni nalikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Ndipo niliposema, ah, Bwana Mungu, tazama siwezi kusema, maana mimi ni mtoto. Sema mimi ni mtoto. Sema mimi ni mtoto. Sema mimi ni mtoto. Sasa andika somo letu, mtazamo wako na mtazamo wa Mungu juu yako. Amen. Mtazamo wako na mtazamo wa Mungu juu yako. Mambo mangapi? Mambo mangapi? Kwa kuna mtazamo wangu na kuna mtazamo wa Mungu juu yangu. Amen. Narudia, mtazamo wako na mtazamo wa Mungu juu yako. Haleluya. Haleluya. Tuanze na kipengele hiki cha kwanza.
Mtazamo wako. Mtazamo. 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 Bwana asifiwe. Nitakupa mifano kabisa ya mwilini ili uelewe ninachotaka kukiendea. Bwana asifiwe. Mara nyingi hii haipingiki. Mtu anaposoma, akishakuwa msomi, mtazamo wake wa mbele aweje? Yaani anaingia shuleni form 4, form 6, chuo kikuu. Lengo la yeye kusoma au mtazamo wake wa mbele ni upi? Anachokitazamia baada ya kumaliza elimu? Kupata, tumpigie makofi. Sisi tunaelewa? Manake anasoma lengo awe na ajira. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Huo ni mtazamo kwamba mimi natazamia mbele yangu nikitoka kwenye elimu hii, nikipata PhD, nikiwa rubani, niwe mwendesha nini? Si ndio? Natarajia, nimesomea somo la uinjinia, nahitaji kujenga majengo makubwa. Si ndio? Si ndio? Nimesomea masomo ya IT, si ndio? Nahitaji kuwa mtaalamu wa mambo ya mitandao. Hayo ni matazamio ya huyo mtu. Bwana asifiwe sana. Na hakuna duniani mtu asiyekuwa na mtazamo wake. Aro. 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 Hakuna mtu duniani asiyekuwa na mtazamo wake. Kila mmoja hapa nikiwauliza, wewe unaona nini? Ataanza mimi bwana na 1 2 3, na 1 2 3. Kila mmoja amebeba cha kwake. Huo ni mtazamo wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Halo. Hata watu wanapooa wanabeba mitazamo tofauti. Vijana mpo? Vijana mpo? Mpo? Amen. Nahitaji wa aina fulani. Si mitazamo yake bwana. Mrefu, mnene, mwembamba, mfupi. Ni mitazamo yake. Bwana asifiwe. Amen. Lakini kuna kitu cha ajabu ambacho nimejifunza kwenye hili somo. Hata watu wanapookoka, wanaokoka na mitazamo yao. Baba naogopa. Tunapowaambia Yesu, tunapowaambia habari za Yesu, wengine wanakuja na mitazamo yao juu ya Yesu. Bwana asifiwe. Haleluya. Si unakumbuka mitume kina Yohana na Petro na Yohana? Wakamkuta jamaa kwenye lango zuri. Amen. Alipowatazama akawa na mtazamo juu yao. Akasema hao bila shaka wanacho wanachokihitaji. Huo ni mtazamo wa huyu jamaa kiwete aliyekuwa ombaomba. Alipowatazama akajua hapa nimeshapata kitu. Na kuna watu leo ili wapate wanavyovitaka lazima wakimbilie kanisani. Amen. Wamekuja na mitazamo. Ukitaka kujua wengi ambao wameshindwa wokovu kwa sababu waliingia na mitazamo yao. Amen. Walipokosa walichokitaka kwa mitazamo yao waliondoka kama wapo. Amen. Amen. Sina mnamkumbuka yule mtu ambaye alikutana na Yesu akasema, anamuuliza Yesu, wazijua amri? Akasema ndio, tangu nikiwa mtoto. Akamwambia kuna jambo moja umepungukiwa. Lipi? Uza ulicho nacho halafu uende yaani ukawape wengine, halafu njoo unifuate. Yesu yule bwana akasema, hii naona huu muziki hapana. Akaondoka, akawageukia wanafunzi akawaulizaje? Mnaona ilivyo vigumu kuingia matajiri wapi? Haina maana usiwe tajiri. Lilikuwepo neno zaidi ya nini? Ya utajiri. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo wengi tunatazamia, tuna mitazamo yetu. Tunapotaka kufanya jambo hata kwenye maisha ya kitumishi tunamtazama, ameshasema baba hapa. Mimi wakati anazungumza nilikuwa najiuliza haya mafunuo Ningekuwa yanapatikana, yani nikae tu nianze kuyasikiliza haya mambo. Hata kwenye eneo la utumishi kuna watu wana mitazamo. Ukitaka kujua, zipo mitazamo zilizotengeneza watu waende katika hizo, na ukizikosa wao na Kristo basi. Si mnamkumbuka mtu mmoja kwenye Biblia? Amen. Wakati mtume Paulo anahubiri injili na udhihirisho matokeo, akamwambia, I say niwapatie pesa na mimi nipatie hizo nini? Sijui unaelewa ninachokisema? Alijua mtazamo wake kwamba hiyo nguvu iliyoko ndani ya Paulo inapatikana kwa shekeli. Wewe. Haleluya. Haleluya. Huo ni mtazamo wake. Walimwambiaje? Pesa yako nipotelee mbali. Mtazamo. Mwambie mwenzako mtazamo. Mtazamo wako. Mtazamo wako. Muulize swali, je, mtazamo wako uko sahihi? Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kuna vitu vichache hapa nimeviandika. Nikasema mara nyingi mitazamo yetu huwa inaona kwa namna ya nje tu. Hello? Mitazamo yetu hii inaona kwa namna ya nje. Bwana asifiwe sana. Lakini kwa sura ile ya kiroho haioni. Tunalizika na kile kilichopo nje. Na hiyo ndio mara nyingi wanadamu tunaongozwa na hiyo. Na mbaya zaidi leo watu ambao tumeokoka, Biblia imesema mkiongozwa na Roho. Mkiongozwa, sio roho ziko nyingi. Baba ameshazungumza hapa. Usiishie kusema tu roho. Roho wa Mungu. Mungu yupi? Ameshasema hapa. Si ndio? Mungu, unaposema roho wa Mungu, Mungu yupi? Lazima upambanue. Kwa mara nyingi watu tunaongozwa na mitazamo yetu, na ndio inayotawala kwenye maisha yetu. Amen. Na kupitia mitazamo hii watu wengi tumeshindwa kuufahamu mtazamo wa Mungu juu yetu. Halo? Halo? Tuko pamoja? Tuko pamoja? Jambo la pili nikaandika, mtazamo huu hutufanya tusisikilize mtazamo, tusisikilize. Yaani mtazamo huu wa kibinadamu unatufanya tusisikilize mtazamo wa Mungu juu yetu. Na Mungu alivyo ni wa ajabu sana. Mungu alivyo ni wa ajabu sana. Hawezi akafanya mahali ambapo mtazamo wako unakujengea kuona kile unachotaka. Hawezi. Mungu alivyo anaingia mahali ambapo mtazamo wako wa nje unakataa.
Kweli. Kweli.
Halo? Halo? Unajua ni kwa nini? Wana wa Israeli aliwaambia nisije nikawasafirisha kwa njia rahisi, au wasije wakapigana vita wakashinda kirahisi, alafu akasimama mtu mmoja akasema bila nguvu zetu hakuna ambaye angesimama. Unafikiri kwa nini Mungu aliwapitisha baharini? Halo? Halo? Na anaweza kutembea baharini, bahari sio juu ya maji kavu. Okay, baharini tuseme ni mbali sana. Kwenye bwawa tuseme, ukapasue bwawa. Amen? Amen? Ukapasue, yani ile bwawa unaolijua ni kubwa, uende pale Singida pale kuna bwawa kubwa sana. Useme kuanzia leo hapa napasua njia, alafu maji yafike huku mengine huku. Inawezekana? Inawezekana. Huo mtazamo unakubaliana na mtazamo? Wewe mtazamo wa kibinadamu unakubaliana na hicho kitu? Haukubaliani. Kwa hiyo Mungu alivyo sasa, pale ambapo mtazamo wangu mimi haukubali, pale Mungu mtazamo wako anasema hapa inawezekana. Halo? Kuna slogan moja ya wanajeshi Wanapotoa adhabu anakuambia nenda kasukume huo mti. Amen. Unapewa adhabu ya kwenda kusukuma huo mti. Kwa mtazamo wa kawaida inawezekana, haiwezekani? Na anayekuagiza kwamba ukasukume mti inawezekana, haiwezekani? Anajua kabisa kwamba hili haiwezekani. Hawa watu sijui wanatoaga wapi hizi series. Maana wanafanyaga adhabu ambazo wanajua kabisa kwamba hiki ninachokifanya juu ya huyu hakiwezekani. Na ndiyo Mungu alivyo. Kwa mitazamo yetu sisi imetufanya kutufungia kwenye boksi tusifahamu jinsi anavyotutazama Mungu.